Tena wewe muda huu unaelekea wapi?
Naenda kwa rafiki yangu mara moja.
Deko mwanangu, unapenda sana kuzurura. Yaani wewe muda wako mwingi unaotumia ukiwa barabarani. Haya, na nyumbani nako umemwacha nani?
Nilimwacha Mariamu, ila aliniaga atatoka. Kwa hiyo sijajua kama mpaka sasa hivi bado yupo au ametoka.
Sawa, huko unakoenda hakikisha uchelewi, unawahi kurudi nyumbani.
Sawa, narudi sasa hivi.
Najaribu kufikiri, sijui atakuwa ameenda wapi, kwa sababu kuondoka kwake kunanitia mashaka. Na kama ameondoka, kwa nini hajaniaga? Na cha kushangaza nimekuta ndoo chini. Ameondokaje kwa staili hii? Hey, Mungu, natumai ni mtu mzima. Kama hakuna kibaya chochote kilichomkuta atarudi.
Vipi, ulifanikiwa kuongea na mama?
Ndiyo, nilifanikiwa kuongea naye na amenielewa tu vizuri, wala hana shida. Vipi na wewe, mbona hujarudi na vifaa?
We acha tu Bikaindi, nazidi kuchanganyikiwa mwezi, hata sielewi. Yaani wale watu kila nikijaribu kuwatafuta kwenye rada yangu siwaoni.
Mbona sasa inataka kuwa shida tena jamani? Kwa sababu hivyo vifaa ni muhimu sana kwa mama yako. Naona ni jinsi gani itakuwa shida kama utavikosa kabisa.
Baby, subiri. Sasa kuwa na amani. Hapa ndio nyumbani, jisikie kabisa amani. Karibu sana, sawa? Sawa baby. Koja sasa, wewe subiri hapa sasa dakika moja, sawa? Dakika hiyo moja mimi nifanye mambo fulani, sawa? Niandae mazingira. Sawa baby. Nakupenda.
Lakini huna jinsi, inabidi tu mwambie ukweli mama yako.
Bikaindi, naogopa. Mama yangu mkali sana, anaweza akanifanya kitu kibaya bila kujali mimi mtoto wake. Ndio hicho ninachokiwaza Bikaindi.
Mama, hata ikiwa mama yako ni jasiri kiasi gani na ni katili kiasi gani, hawezi kukupa adhabu kubwa ambayo inaweza kaleta madhara makubwa katika maisha yako. Ni lazima umwambie. Alafu kingine, itabidi usiku wa leo tukutane wanachama wote, kwa sababu mimi jambo langu naona linaenda kufanikiwa.
Sawa, mimi naenda.
Asa blaza ni nini kaka? Sasa mbona tunaoneana blaza? Ah.
Hujui kosa lako ni unawezaje kuleta mwanamke kwenye chumba changu ingali wakati mimi mwenyewe tupu nimekuweka tu pale ukae kwa msaada.
Kwani shida iko wapi blaza? Mimi yule si nanili baby wangu yule, mimi baby wangu. Eh?
Swala la bebe yako mimi inanihusu nini? Issue natakiwa tuishi kwenye makubaliano yale tulikuwa tumekubaliana, ambayo utaweza kukaa nyumbani kwangu. Uwezi sema.
Huo ni uonevu. Huo tu ni uonevu sasa blaza, ni uonevu na nyasa nyasa. Kwa kuwa mimi ninaishi kwako na nyasa nyasa. Kwa kuwa mimi naishi kwako ndio unaamua kutumia hiyo fursa mimi kuninyasa nyasa.
Gulu, nasema hivi, kuanzia sasa hivi, yani inamaanisha muda huu, nenda kamtoe yule mwanamke, simuhitaji tena.
Uonevu huo.
Subiri kwanza Gulu, niache huko. Sasa mbona unanitoa huko mkuku mkuku vipi kwani? Eh? Kuna nini? Unanivuta mkuku mkuku?
Unajua yule blaza bana. Yule blaza ni kama pia anavutaka mapange. Unaona? Kwa hiyo yeye mta mwingine kama akili zinaingia, kama mta mwingine akili zinatoka, unaona? Sasa mimi nachokwambia, ngoja kwanza nifanye utaratibu mwingine, sawa? Tuangalie sehemu nyingine tunaweza tukakutana. Sasa cha kufanya wewe nenda nyumbani, sawa? Mimi nitaangalia kwenye simu hapa, nikishafanya mchakato yale naangalia siku, unaona? Tunapanga siku. Unajua baby wangu mimi nakupenda, eh, unaona? Tunapanga siku alafu tunakutana hata kama sio pale kwake. Huyo brother mimi ananipingaka.
Da. Sawa basi. Ukinihitaji siku nyingine utanipigia simu. Wacha niwahi nyumbani.
Sawa baby, eti. Nakupenda. Maana mimi nakupenda wewe. Wewe mzuri eti. Haya. Jamani, lakini yule brother anazingua.
Nilienda kwa mkuu kuonana naye. Nimeenda kuongea naye swala la mdogo wangu, lakini kanijibu sawa na sijamuelewa mkuu.
Ndio, hata mimi niliongea naye na aliahidi kwamba tutalifanyia kazi hilo. Na usiku wa leo wanachama wote tunahitajika kwenye kikao, na wewe ujiandae kwa ajili ya usiku huu wa leo, unahitajika pia. Na hapo swala hilo tutalizungumza na tutalifanyia kazi.
Sawa, lakini mimi nilitamani sana nimpate mdogo wangu.
Nadhani ufike kwanza kwenye kikao, utampata mdogo wako.
Sawa.
Kaka, mimi natoka mara moja naelekea kwa Kanyau kumsalimia.
Hemi mdogo wangu, hivi ushakaa ukafikiria kweli wewe? Wao kinawashinda nini kuja hapa kutusalimia sisi mpaka utoe miguu yako kuwafata? Ushakaa kufikiria kweli wewe?
Sinaenda kumsalimia tu.
Hivi ukiangalia kwa mtazamo unavyoona tunapoishi sisi hapa na kwa Nyau kuna umbali gani? Kusema labda utatumia nauli labda 1000 2000. Hapana, ni karibu tu. Sasa basi, sitaji uondoke hapa, na iwe mwanzo na mwisho kuniambia kauli yako hiyo ya kwenda kwa Nyau.
Mwonekano umeficha mabaya, ila moyo umejawa ukweli.
Hizi shida shida tunazopitia.
Mke wangu, njoo zaidi, naondoka, wananichukua. Wewe nalawe mao.